Vijana wawili ambao ni Jackson Kabalo na Joseph Mrindoko wanaounda kundi la mtandao la wachokonozi wameachiwa huru leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha baada ya upande wa jamhuri kusema hauna nia ya kuendelea na kesi hiyo, lakini wakiwa wanatoka nje ya chumba cha mahakama hiyo walikamatwa tena na polisi na kupelekwa katika mahakama nyingine ambayo ni wilaya ya Arumeru na kushtakiwa upya kwa makosa mawili. Mashtaka hayo waliosomewa katika mahakama ya wilaya ya Arumeru ni kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya makosa ya mtandao, na kosa la pili ni kutoa maudhui mtandaoni bila ya kuwa na leseni kinyume na kifungu namba 116(3)(b) cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Mwendesha mashtaka ya serikali Mahufudhi Mbagwa akiwasomea hati ya mashtaka watuhumiwa hao katika mahakama ya wilaya ya Arumeru amesema kuwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 4 2025, wakiwa na nia ya kupotosha jamii walichapisha taarifa ambazo sio za kweli kwenye mitandao ya kijamii. Maelezo ya kosa la pili, kuchapisha na kusambaza taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, X zamani Twitter, Instagram na YouTube bila kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kosa wanalodaiwa kulifanya kati ya Januari 2023 hadi Juni 2025, ambapo imeeleza kuwa upelelezi wake bado haujakamilika. Watuhumiwa wote wawili wameachiwa baada ya kupatiwa dhamana kwa kila mmoja kuwa na wadhamini wawili na fungu la dhamana la shilingi milioni 3, huku hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo akiahirisha hadi Agasti 13, 2025, ambapo itakuwa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo.